Leo viongozi mbalimbali wa serikali wamejitokeza kuhesabiwa kwenye sensa ya watu na makazi, ambapo miongoni mwao ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Emmanuel Tutuba, ambaye mara baada ya kuhesabiwa yeye pamoja na kaya yake alikuwa na haya ya kusema.
Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Mpawe Tutuba, ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango na mlipaji mkuu wa serikali. Nimeshukuru kwamba leo tarehe 23 mwezi wa 8 2022 nimepata bahati ya kuwa miongoni mwa Watanzania ambao tumeweza kuhesabiwa kwenye zoezi hili la sensa ya watu na makazi ambalo linafanyika kitaifa, na nashukuru kwamba wataalamu wamefika hapa, makarani wetu wa sensa wamefika na wametuhesabu, na nimetoa taarifa vizuri kwa idadi ya watu waliolala hapa nyumbani kwangu, na mimi kama mkuu wa kaya nimetoa taarifa zote vizuri kwa usahihi, na kwa sababu nilikuwa na familia yangu na mke wangu na watoto wote tumehesabiwa vizuri. Na kwa ujumla ukiangalia lile dodoso, kwa sababu ni taarifa za msingi ambazo ukiziangalia wataalamu wameziandaa vizuri sana. Kila taarifa unaona kabisa inataka kuifahamisha serikali shughuli mbalimbali tunazozifanya, na ninaamini kwa taarifa hizi serikali itakuwa na fursa nzuri ya kupanga mipango yake vizuri, sababu anatuuliza taarifa za kawaida za watu waliopo, umri wetu, shughuli tunazozifanya na baadhi ya vitu ambavyo tumekuwa tukivisimamia au tukijishughulisha navyo. Kwa hiyo ni taarifa za msingi ambazo naamini kabisa kwamba kila mmoja akizitoa vizuri, serikali itakuwa na uwezo sasa wa kuweka mipango yake vizuri, kupanga masuala mbalimbali kwa kizazi cha sasa na kijacho. Na kwa sababu taarifa zilizopo wametuonyesha mpaka baadhi ya taarifa. Kwa mfano kuna watu ambao kama hapa kuna walinzi ambao hawakuwepo, lakini uzuri kama zile namba zao za simu wameziacha, sababu nilikuwa nimeshajiandaa vizuri. Kwa hiyo nitoe labda wito hata kwa wengine ambao watakuwa labda wanaondoka, basi waache zile taarifa zao hasa za simu, vitambulisho vyao vya NIDA, kama na leseni ya udereva, basi ni vizuri taarifa hizo zote wakiziacha, kusudi mkuu wa kaya atakapokuwa anatoa zile taarifa atoe taarifa kwa usahihi na takwimu zote ziweze kuchakatwa vizuri, sababu zoezi hili ukiangalia huwa linafanyika kwa nchi zote, na sisi kwa sababu awamu hii sasa ndio zamu yetu, itakuwa ni fahari kwamba ukiwepo uweze kuhesabiwa. Sababu pia wameniuliza kama sensa ya mwaka 2012 nilihesabiwa, na nilikuwa na faraja kwamba pia nilihesabiwa. Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja aweke taarifa zake vizuri, na ninaamini kwa taarifa hizi, kwa sababu itakaa sasa kwa miaka 10, serikali itakuwa na uwezo mzuri wa kupangilia mambo yake vizuri ili tupate huduma za shughuli mbalimbali za kiuchumi na shughuli za kijamii, kwa maana ya kutuwezesha kuwa na shughuli au mipango mizuri ya serikali itakayotunufaisha sisi wenyewe na kuweza kutoa huduma kwa kiwango kinachostahiki. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, kila mmoja awe tayari kujitokeza, na pale makarani watakapofika atoe ushirikiano mzuri, kwa sababu dodoso lenyewe halichukui muda mrefu sana. Kama umepangilia takwimu zako vizuri, halichukui muda mrefu. Na kwa jinsi nilivyoona, pia hata makarani wako vizuri, wameandaliwa vizuri, maswali wanayauliza vizuri, na hata kama baadhi ya shughuli wanakusomea ule mtiririko. Kwa hiyo unaweza ukachagua shughuli ambayo unaona wewe kweli ulijihusisha kuifanya katika kipindi hicho. Kwa hiyo niwashukuru kwa maandalizi mazuri yaliyofanywa na taasisi yetu ya Taifa ya Takwimu, lakini na serikali kwa ujumla, kwa sababu nafahamu shughuli hizi zimechukua muda mrefu. Lakini niwashukuru na nyie waandishi wa habari na vyombo vyote kwa kuendelea kutuelimisha, na nimshukuru hata Mheshimiwa Rais kwa kuifanya siku hii ya leo iwe ya mapumziko, ndio maana ametukuta nyumbani. Kwa hiyo tuwakaribishe sana na asanteni sana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu.
Au tufanye kesho?
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.